Enkuarie naa kaata naake mgeni tene tiatua nkitesheni kupuo naake aimaki imbaa tenkata nemeedo. Kwa hivyo basi, ndugu msikilizaji wangu, nimekaidi kwamba ikifika mida ya saa 2 nitakuwa na wageni papa hapa kwenye studio zetu, na nimeona kwamba wameweza kufika. Tuko na wao ama niko na wao papa hapa tukizidi kujadiliana mambo mawili matatu kuhusiana na siku ya kusherehekea kwa mtoto Mwafrika. Hilo ni jambo ambalo ningependa tuweze kuifahamu kabla tujaweza kuingia kwenye mahojiano, ile introduction.
Asante sana. Kwa majina naitwa Peter Mwangi, nafanya katika idara ya watoto katika kaunti hii ya Samburu, na niko na furaha kwa sababu ya mwaliko huu na pia kuweza kuelezea wasikizaji wetu kuhusu mambo ya watoto na kuwahimiza kwamba pia watoto wako na haki.
Mhm. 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 Naam.
Na pia tunashukuru shirika la Red Cross ambalo pia tumeweza kushirikiana na wao ili kufanikisha mwaliko huu katika station ya Ashe.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Asante.
Asante sana Peter Mwangi, karibu sana ndani ya Radio Ashe. Kwa ule upande wa pili, karibu sana ndugu yangu, uweze kutujuza majina yako, unafanya na shirika gani, ili tuweze kufahamiana na yule vile vile msikilizaji wangu aweze kukufahamu. Karibu sana.
So asante sana. Jina langu ni Albert Wanjohi. Nafanya kazi na idara ya jinsia ya serikali kuu, lakini nafanyia hapa kaunti ya Samburu, na kazi tunayofanya ni kazi ambayo inahusu hasa protection, ambayo protection pia inakuja hata kwa watoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunapokaribia siku ya the Day of the African Child, najua kwamba tutachangia tuweze kufahamu chanzo, tuweze kufahamu siku hiyo, lengo la siku hiyo ni nini.
Mhm.
So asante sana pia kwa kutualika ili tuweze kusemezana na kila mtu tuweze kufahamu ili tuweze kuhakikisha kwamba haki za watoto zimelindwa.
Mhm. Naam.
Asante.
Okay, asante sana na karibuni sana ndani ya Radio Ashe. Na nirejea kwako ndugu yangu Peter Mwangi, uweze kutujuza chimbuko la siku hili na ikaje vile ambavyo uweza baadaye ikaweza kusherehekewa.
Asante sana. Kama venye mwenzangu ameelezea,
Mhm.
tunakaribia kusherehekea siku ya mtoto wa Kiafrika ambayo huwa tunasherehekea tarehe 16 mwezi wa Juni.
Naam. Mhm. Naam.
Na siku hii ni ukumbusho ama ni makumbusho ya yale matatizo ama tribulations ambazo watoto katika nchi ya Afrika Kusini walikumbana nazo mwaka wa 1976.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Wakati kulikuwa na shida ya apartheid
Aha.
ama ile mgawanyiko ambayo ilikuwa huko Afrika Kusini kati ya watu weusi na wazungu.
Naam. Mhm.
So ikawa kwamba watoto walikuwa wanatetea haki yao ya kuweza kupata elimu, na watoto wengi katika harakati hizo watoto wengi wakaweza kufa, na ndiposa hiyo siku inaazimishwa bara yote ya Afrika ili kukumbusha watu ambao ni wako na jukumu ya ulezi wa watoto na pia watoto wenyewe waweze kuangazia haki zao zinalindwa kivipi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni siku kubwa kwa mtoto wa Kiafrika ili tuweze kuangazia ni malengo gani ambayo tumeweza kuwafikia na ili haki ya watoto iweze kuwafikiwa.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Na tunafurahia kwa sababu hapa Kenya tunaposherehekea tunaweza kuona kuna mambo kadhaa kadhaa ambayo nchi ya Kenya imeweza kufikia.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Moja tu tuko na sheria.
Mhm.
Katiba yetu imeangazia watoto
Mhm. Mhm.
kama group ama kikundi ambacho kinastahili kuangaziwa vizuri.
Mhm.
Tuko pia na sheria ya watoto ambayo imepitishwa upya tena mwaka uliopita.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo wakati tunaposherehekea siku ya leo, siku ya tarehe 16 Friday, tuko na theme ambayo tumepewa, ambayo tunaangazia haki ya mtoto katika mazingara ya kidijitali.
Mhm. Sita, Friday. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Tunajua kwamba pia tuko na changamoto kadhaa kwa sababu tuko katika era ya digital world.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunatumia mitandao sana, watoto wamekuwa exposed kwa mitandao.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba tunaposherehekea siku ya mtoto wa Kiafrika, tuko na changamoto ambazo zinakumbana na watoto.
Mhm.
Watoto saa ingine wanahadaiwa katika mitandao.
Mhm. Mhm. Naam.
Na kwa hivyo ni vizuri pia tukiweza kusherehekea siku ya mtoto wa Kiafrika, ni majukumu gani ambayo tunaweza angazia ili tuweze kulinda watoto kutokana na dhuluma ya kuhadaiwa katika mazingira ya kidijitali.
Mhm. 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 Okay, na vilevile nikisalia kwako, umuhimu wa siku hii ni ipi haswa? Umuhimu wa kusherehekea ama kukumbushwa siku hii ni ipi?
Asante sana. Umuhimu wa siku ya mtoto wa Kiafrika.
Fupi tu internet.
Mhm.
Maneno ukiupload.
Jambo la kwanza ni kueneza
Mhm.
haki za watoto.
Naam.
Kueneza haki za watoto, creating awareness kwamba watoto wako na haki ya kulindwa, watoto wako na haki ya kusikizwa, watoto wako na haki ya kujieleleza, kwa sababu siku ya 16th June ni siku ya watoto kujieleza, pia wao wenyewe wasikizwe, wako na haki ya kuongea na kusemezana.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Ehe.
Kwa sababu wakati mwingi tunaona watoto hawana haki ya kuongea, ni wa kuambiwa fanya.
Mhm. Mhm.
Lakini tujue ni vizuri pia jamii yetu, wazazi wetu wajue wakiwa pale nyumbani, wajue kwamba watoto pia wako na haki ya kunena na kusikizwa na kusema maoni yao, kutoa maoni yao katika kila jambo.
Mhm. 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 Naam.
So siku ya mtoto wa Kiafrika inakuwa ya watoto kuambia sisi kama washikadau, kuambia serikali, kuambia kila mtu hata wazazi kwamba tuko na haki.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Jambo lile lingine, tunaposherehekea siku ya mtoto wa Kiafrika, tunakaa chini, tunaangalia tumefikia wapi sisi kama Wakenya, sisi kama duty holders, duty bearers, ni mchango gani tumeweza kufanya
Naam. Ehe. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
ili tuangazie haki za mtoto.
Mhm.
Kama saa hii kama nchi ya Kenya tuko na sheria ambayo imepitishwa mwaka uliopita, ilisainiwa na president ambaye ameretire, Uhuru Kenyatta.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Ameweza kuweka sahihi sheria ya watoto ya 2022.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni mambo gani ambayo tunaweza kaa chini tuangalie tumefikia
Mhm. Naam.
tangu wakati Kenya pia iliweza kuweka sahihi ya United Nations Convention on the Right of the Child
Mhm.
mwaka wa 1989.
Mhm.
Tumefikia wapi? Ni malengo gani ambayo tumeweza kuwafikia? Kwa hivyo siku ya mtoto wa Kiafrika ni siku kubwa kwa watoto, kwa serikali, kwa wazazi, waweze kuangazia ni wapi, ni lipi ambalo wanatenda kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa na haki zao zinatekelezwa.
Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. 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 Okay, asante sana. Vilevile nikisalia kwako, uweze kutujuza theme ama maudhui ya maadhimisho ya mwaka huu ni gani?
Yes, asante sana. Theme ama maudhui ya siku ya mtoto wa Kiafrika inasema the right of the child in the digital environment.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa Kiswahili nitasema ni haki ya mtoto
Mhm.
katika mazingara ya kidijitalia.
Mhm.
Hiyo ni kusema kwamba
Mhm.
Ni hata kama tuko na uhuru wa kutumia vyombo za habari, vyombo za social media, pia watoto pia wanazitumia.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini pale kunaweza kuwa na changamoto wakati watoto wanazitumia kama simu, wanaingia kwa Facebook, wanaingia kwa Twitter, wanaingia kwa WhatsApp.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Zile vitu ambazo wanakumbana nazo zinaweza pia wadhuru.
Mhm. Mhm.
So ni jukumu katika kupitia kwa hiyo theme, watoto pia wajue kwamba wakati wanaingia kwa digital environment ama mazingira ya kidijitali, either wanatumia kwa simu, wajue kwamba si jambo lote ambalo linapitia hapo ambalo ni mzuri.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Pia wanaweza hadaiwa, wanaweza kumbana na matatizo ya kutorokeshwa, kupewa mambo information ambayo si mzuri kwao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo pia wazazi tuko na jukumu la kujua ni nini watoto wetu wanafanya.
Mhm. Mhm. Wanafanya. Aha.
Mtoto akiingia pale kwa simu, ni vizuri mzazi ajue hiyo simu pia inatumika namna gani.
Naam. Mhm. Mhm.
Na hatutaki kusema ati password iwekwe, kwa sababu hata ukimfungia simu ataweza pia kwenda kuchukua kwa rafiki yake mwingine na aingie katika ile mikakati ya ile sites ambazo si mzuri.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini ni vizuri pia wazazi na duty bearers waajibike kujua watoto wetu wanatumia dijitali namna gani.
Mhm. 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 Okay. Asante sana. Vile vile nikirejea kwa Wanjohi, uweze kutuelezea vile vile kuhusiana na haki za watoto mtandaoni, maana ameweza kuyazungumzia vile vile watoto wana ile haki kuweza kuingia pale mtandaoni, lakini mzazi ni yeye ndio anaweza kuangalia wale watoto wanafanya namna gani. Je, haki za wale watoto mtandaoni ni zipi?
Okay, asante sana. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulijua ni kwamba tukija kwa hali ya kutumia vifaa, jambo la kwanza ni kwamba tunapaswa kuangalia the age, umri wa mtoto, age appropriate.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababu utapata kwamba mtoto hata ambaye ni wa chekechea, nursery school, yeye atachukua simu, ataingia katika sites zingine ambazo wewe ukiwa mzazi hauwezi ukaingia.
Mhm. Nursery school. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri pia kama mzazi wajibike, kama vile mwenzangu amesema, ujue kama mtoto amechukua simu ni nini ambacho anapenda kuona.
Aha. Mhm.
Na sana sana utapata kwamba kuna cartoons ambazo labda ni za zina mafunzo.
Mhm. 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 Naam.
Hayo maybe kama mzazi tunapaswa kuhakikisha kwamba mtoto labda hizo ndizo zile sites anazoangalia.
Aha.
Lakini kama huyu mtoto utaanza kuona anaanza kuingia kwenye pornography ama kwa sites zingine ambazo ni zinachafua hata fikra zake, huyo kama mzazi unapaswa kumweleza hii haifai.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo nasema kuhusu age.
Mhm.
Pia kuna wengine ambao utapata ni teens, 13 and above.
Mhm. Naam.
Hawa hata usipowaeleza eti wasiguze simu, nadhania wataenda na watatafuta kwingine wataguza. Kwa hivyo ni vyema pia kuwa advise.
Mhm. Mhm.
Kama ni kuwa advise haya mambo, hii haipaswi kuwa, sababu hii ukitazama hii site itakudhuru, itadhuru masomo yako.
Mhm. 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 Mhm.
Sababu jambo moja tunalolijua ni kwamba kumkataza kile kifaa haimaanishi kwamba hatakipata.
Mhm.
Lakini ni vyema tukiwa wazazi na washikadau na pia serikali, tuhakikishe kwamba eti chochote ambacho watoto watapata kiwe at least control.
Naam.
Na pia ni vyema pia kama wazazi katika hii era, this era hii ya digital,
Mhm. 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 Digital, huh?
wacha watoto wapate information ili anapoenda katika kile kifaa, chochote ambacho atakuwa anakipata hatafunzwa na kifaa, sababu si kama wazazi tumeachana majukumu yetu, tumeacha watoto wajitafutie.
Mhm. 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 Naam.
Mtoto anachukua kifaa, labda anataka kujua hili jambo vile linavyofanywa, atachukua aende kwa Google, aende chocho, aye atafunzwa pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Majukumu yetu kama wazazi ni yapi?
Mhm.
Tumeachia Vifaa vifunze walimu watoto wetu, kama vile ambavyo labda hata kama wazazi tumeachana jukumu zetu na achia walimu.
Mhm.
Kwa hivyo walimu wa pili wamekuwa ni vifaa wakati huu wa dijitali.
Mhm.
Utapata hata labda usiku we kama mzazi unaenda unalala, unaacha mtoto wako kwenye runinga, ye anatazama vipindi vingine mpaka saa 6 usiku.
Mhm. Mhm. Naam. Aha. Mhm. Mhm.
Ni jukumu letu kama wazazi tuwe responsible, tujue kwa watoto wetu, na vile vile ni vyema kuwaeleza, sababu najua kwamba wanapopata ule ufahamu na najua kwamba eti chochote ambacho mzazi amemweleza au chochote ambacho mwalimu amemweleza ni cha kumuongoza.
Kwa watoto wetu. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo ni vyema tuwaeleze ukweli, ni vyema tuwaeleze zile sites ambazo hapasi kuzitazama na tuwaeleze sababu.
Mhm. Mhm. Naam.
Sababu ukimweleza eti usiangalie hapa, inakuwa it is natural to the human being.
Mhm. Naam. Mhm.
Kile unachokatazwa unapenda kuangalia sana, lakini
Yaani hiyo ni kitu ambacho lazima tu utasema ni nini ambacho kiko pale.
kwa nini ananikataza?
Aha.
Kwa hivyo lakini ukimweleza hiki sio chema, sababu hii na hii na hii, ni nadhania huyu mtoto kama ni mtoto mtiifu atatii, lakini unajua kuna wale ambao ni wakupotea, lakini ni vyema tuwaeleze anapopotea, hata sema mzazi hakunieleza.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni jukumu yetu, hiyo ni ya wazazi, na pia serikali ina jukumu kuweka sheria, sababu unapotazama kwa mfano katika redio kama vile tulivyo sasa, kuna mambo mengine ambayo hatuwezi tukayazungumza saa kama hizi ambazo watoto wameketi chini na wazazi wao, au pia kwenye runinga kuna vipindi ambavyo vipaswe kuletwa wakati watoto hawajalala, sababu bado havina maadili.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo pia serikali na kila washikadau wana jukumu ya kuhakikisha kwamba wanafanya vile ambavyo wanapaswa kufanya.
Naam. Mhm.
Yeah.
Okay, asante sana. Vilevile nikisalia kwako, katika kaunti ya Samburu, tunasema kwamba ni haki zipi ambazo zimeweza kutekelezwa ama hawajaweza kutekeleza ama imekiukwa katika kaunti hii ya Samburu?
Katika kaunti hii ya Samburu utapata kwamba watoto wako vulnerable kwa haki nyingi sana ambazo zinakiukwa.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa mfano tunaweza tukachukulia mfano wa ukeketaji FGM.
Ukeketaji. Ehe. Naam.
Watoto wengi ambao wanapitia katika hii FGM sio maamuzi yao, ni maamuzi ya wazazi ama ni maamuzi ya walio mbele yao.
Mhm. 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 Naam.
Na wakati ambapo mtoto amekeketwa na hii itamuadhiri maishani mwake, hiyo ni haki ambayo inakiukwa.
Mhm. Mhm.
Hatuwezi tukasema kwamba eti mtoto anapaswa kuulizwa kama akeketwe ili akubali, sababu it's against the law, sheria imekataa.
Mhm. Ni kweli. Mhm.
Hiyo ni haki moja ambayo hapa Samburu imekiukwa kwa hali ya juu sana, sababu utapata unapoongea na watu utapata mtoto anasema kwamba mimi nilikeketwa nikiwa darasa la 4, nikiwa darasa la 6.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Wakati huo ni mzazi alikuwa na wajibu wa kuprotect huyu mtoto.
Naam.
Alafu pia haki nyingine ambayo tunaona kwamba inakiukwa, kuna kuoza watoto, ndoa za watoto
Mhm. Ile ndoa za mapema kwa wale watoto.
kwa watoto.
Aha.
Na tunajua kwamba mtoto ni yeyote ambaye hajafikisha miaka 18.
Naam.
Yeyote ambaye hajafikisha miaka 18 hapaswi kuozwa.
Mhm.
Na kule kuoza ni kuvunja sheria, ni kuvunja haki za huyu mtoto.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini sasa tukijiuliza ni watoto wangapi ambao wameozwa hapa Samburu? Hata wasikizaji wetu wanaweza jiuliza, wengine hawajafikisha ile miaka, bado ni watoto na wameozwa.
Mhm. Naam. Aha.
Hizo ni haki zao ambazo zimevunjwa.
Naam.
Na ni wajibu wetu pia, ni wajibu wetu sisi tukiwa wazazi, ni wajibu wetu tukiwa serikali, ni wajibu wetu tukiwa wananchi wa Samburu, sababu sio serikali pekee, hata the neighbors wana haki ya kuprotect huyu mtoto asiozwe, na hata wapige ripoti kama wanaona mtoto anaozwa.
Mhm. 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 Naam. Aha. Naam.
Hiyo ni ingine.
Mhm.
Nyingine ambayo utapata kwamba haki ambayo inakiukwa ni kutoenda shule, ambapo utapata kwamba Samburu imo katika zile kaunti ambazo watoto wengi hawaendi shule.
Mhm. Kutoenda shuleni pale. Mhm. Mhm. Naam.
Okay, for now utapata kwamba wameanza kwenda, lakini ni katika
The town setup, in the urban centers.
Mhm.
Ukiingia katika huko ndani vijijini, in the interior, watoto wengi bado hawajaanza kwenda shule.
Interior pale. Mhm. Naam.
Ina mtoto usipompeleka shule, huyo mtoto ni kama kumweka katika slavery ya maisha, sababu atakuja kutegemea ndugu zake ambao wameenda shule.
Mhm. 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 Naam.
Sababu kile ambacho tumepata tunapozungumza na wananchi, wanapoelezwa kwamba ni haki ya watoto wote kwenda shule, wanagawanya watoto mara mbili.
Mhm. Mhm.
Hawa ni wa serikali waende shule sababu serikali inasema waende shule.
Mhm. Waende shule.
Hawa wengine wangu waende wakachunge.
Mhm.
Watoto hawapaswi kubaguliwa.
Mhm.
Wote wanapaswa kwenda shule sababu sheria inasema watoto wote wanapaswa kwenda shule.
Naam.
Hiyo ni haki nyingine ambayo inakiukwa.
Mhm.
Haki hiyo ingine ni ya child labor.
Mhm. Child labor.
Huyu mtoto asipoenda shule, anafanya nini nyumbani?
Mhm. Mhm.
Anaenda kuchunga, anaenda kufanya kazi zingine.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni child labor, ambapo tunasema kazi yoyote ambayo inaathiri afya ya mtoto ama inaathiri masomo ya mtoto, hiyo ndio tunaita child labor.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kuna ile kazi ambayo mtoto anasaidia na nyumbani, anasaidia mama nyumbani, labda kupika, kuosha vyombo, hiyo sio child labor, sababu hiyo haiathiri elimu, haiathiri afya ya mtoto.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini kama utaweka mtoto wako nyumbani ili asiende shule, aende akachunge, ama unafanyisha huyu mtoto kazi kiasi cha afya yake inaanza kudhoofika, hiyo ni child labor.
Mhm. Naam. Mhm.
Bado hiyo ni jambo lingine ambalo tunapata kwamba limeenea sana hapa Samburu.
Mhm. Mhm.
Kuna zingine lakini zinaanza kwenda chini sababu bidding bado ilikuwa, bado iko, especially upande wa Samburu East.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Watoto wanabidiwa, wanatolewa bidding, sijui ama ni kupatiwa shanga.
Mhm. Kupatiwa changa.
Yes, wakipatiwa hii shanga ili watumiwe kama vifaa vya watu wanawatumia kulala nao.
Mhm. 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 Yaani ni kama wameweza kubook kama ni wake wao wa baadaye.
Ni kama wake wao wa baadaye, lakini kumbuka huyu ni mtoto na mtoto hana haki ya kuconsent on sex.
Mhm. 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 Naam.
Na huyu mtoto sio yeye ambaye anasema kwamba eti atakuja awekwe shanga. Kwa hivyo wengine ndio wanaokuja na huko naongea na wazazi, kumaanisha kwamba hawa wazazi na pia hawa ambao wanawapatia shanga, hawa wanavunja haki ya hawa watoto.
Mhm. Mhm. Naam. Ya ule mtoto.
Na ukweli ni kwamba hawa ni wafungwa ambao wako huru, wanapaswa kuwa ndani, sababu wakati umekiuka hiyo haki na kutumia mtoto kama chombo ambacho ni cha sex, hiyo inapaswa, mtu anapaswa kuwa mahali ambapo hapaswi kukaa na binadamu wengine, sababu ye ni mfungwa aliye huru.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
So ni vyema tujue eti sheria inapoanza kufanya kazi ama inaposhika mtu haibagui, na ni vyema tu protect hawa watoto.
Mhm. Naam. Naam. Aha. Mhm.
Nadhani hizo ni kati tu ya zile dhuluma ambazo zinakiukwa, lakini ni nyingi tunapozitazama kwa undani, sababu ushanga sio tu morasi ambao wanavalisha shanga, pia kuna shanga ambazo zinavalishwa na wazazi, wale watoto ambao hawaendi shule.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa nini uvalishe mtoto wako shanga sababu haendi shule?
Mhm. Mhm.
Si unamweka kwa market kwamba anaweza ozwa, na huyu ni mtoto.
Mhm. Ni kweli? Mhm.
Ni nani ambaye ataprotect huyu mtoto kama sio wewe mzazi?
Mhm. Mhm.
Yes.
Okay. Okay, nikirejea kwake Mwangi, vilevile na suala hilo tu, kuna sababu ambazo zinachangia. Umeweza kuzungumzia mambo ya ukeketaji, mambo za mtoto kuweza kupeana akiwa mtoto mdogo na mengine mengi ambayo tumeweza. Ni nini ambacho kinachangia jambo hili kuweza kutekelezwa?
Ile ambayo iko ni katika kaunti hii yetu ya Samburu.
Mhm. Naam.
Kuna ulegevu
Ulegevu.
sana sana kwa wazazi.
Mhm.
Unakuta kwamba yale madhara ambayo saa ingine watoto wanakumbana nayo, wazazi pia wamelegea katika kuhakikisha kwamba majukumu yao ya kulea watoto vile inavyostahili inafanyika.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Unakuta kwamba wazazi wetu
Mhm.
hawana either wanakunywa pombe sana, wacha niseme hivyo, na wakati mzazi amekunywa pombe, yeye si kielelezo chema kwa jamii.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo unakuta haangalii watoto vile inavyostahili.
Mhm.
Hao watoto ndio wanakataa kwenda shule kwa sababu mama yao ama baba yao ni mlevi.
Naam. Mhm.
Ile jambo lingine ni kwamba katika hiyo hali ya ulevi watoto wanaingia katika mitaa.
Naam.
Kwa hivyo ningetaka kusema kwamba hiyo ni jambo moja ya child neglect on the part ya wazazi inachangia pia haki za watoto kudhulumiwa.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam.
Jambo hilo lingine ninaweza sema ni kutojua, hali ya kutojua, na hiyo ndio tunasema ignorance.
Kutojua. Mhm. Mhm.
Either kuna kutojua kwa sababu ya hajui, ama anataka ignorance ile ya kusema sina shughuli.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni mambo mbili.
Naam.
Nakuta pale kuna dhuluma moja ambayo ningetaka kuongezea ya wale watoto ambao ni walemavu.
Mhm. Wale walemavu.
Unakuta kwamba mtoto anaishi na ulemavu, alizaliwa akiwa nayo, lakini pale mzazi hana shughuli na yeye, anaona huyu hawezi akamsaidia.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo unaona pale anaachwa kwa nyumba akiwa amefungiwa, akiwa kuna wengine pia wanafunga mpaka kwa kamba, anaenda shughuli zake.
Aha. Mhm. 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 Naam.
Huyu mtoto hana chakula, huyu mtoto anastahili kusaidiwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio inaweza sema pia haki ya watoto ambao wanaishi na ulemavu inakiukwa kwa njia moja ama zingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hiyo ni part of kutojua ama kufanya kwa sababu anajua huyu si mtu ambaye anaweza kuwa na atasaidia jamii baadaye.
Mhm. Naam.
Mambo ya kacha
Mhm.
ambayo pia mwenzangu ameguzia, ni jambo lingine ambalo pia linachangia.
Mhm. Inachangia. Aha.
Utakuta vijana wetu wanapoingia katika hali ya warani,
Mhm. Mhm.
sasa inakuwa sasa akifikia hiyo kiwango hakuna sasa mambo ya shule.
Mhm. Mhm.
Yeye kazi ni kwenda kuchunga, kulinda wanyama wasiibiwe na wale wengine.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo katika hiyo hali anakuwa jambazi, naweza sema hivyo.
Mhm.
Na akiwa jambazi, hiyo kacha ya warani inaleta mambo ya kukiuka hali ya haki za watoto.
Mhm. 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 Haki za watoto. Naam.
Na hiyo ni jambo ambalo ni vizuri tukae chini.
Mhm.
Ningehimiza wazee wa jamii ya Wasamburu na wale jamii wengine wanaishi katika kaunti ya Samburu, tuangalie warani wetu ni vipi ambavyo wanaweza kaa ama wanaweza ishi bila kukiuka haki za watoto wao wenyewe na wale watoto wengine.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Aha. Naam. Mhm. Mhm.
Sababu pia wale warani pia wao ndio pia inasemekana wanaharibu wasichana wetu.
Mhm.
Unaona, hao ndio wanaenda kuweka shanga, na wakiweka wasichana shanga, wasichana hawaendi shule.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri tuangalie utamaduni wetu unasaidia ama pia unasaidia kukiuka haki za watoto ama unafanya vipi.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo yale ambayo inasaidia kukiuka hali ya haki za watoto tuachane nayo, ili watoto wote bila kubagua waweze kupata haki yao na kwenda shule, kwa sababu vile mwenzangu amesema, mtoto ambaye haendi shule
Haki za watoto. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
ni slavery, atakuja baadaye
Mhm. Naam.
kusumbua wale wengine ambao walienda shule.
Mhm.
Hatakuwa tegemeo kwa jamii, lakini atakuja kuwa msalaba kwa wale ambao walienda shule.
Mhm. Mhm. Okay.
So na ndio unaona saa ingine wakati tunaongea mambo ya insecurity, tunaona wale ambao hawakwenda shule labda ndio wanasababisha mambo ya insecurity katika kaunti ya Samburu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo shule ni ya muhimu, watoto wote waweze kwenda shule na ili haki zao ziweze kulindwa.
Mhm. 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 Mhm.
Na kabla sijasahau, kuna kitu ambayo ningeweza kuongezea.
Mhm. Mhm.
Wakati tunasherehekea siku ya mtoto wa Kiafrika, ni vizuri kujulisha wasikilizaji wetu katika hii hali ya dijitali,
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
sheria mpya ambayo imewekwa sahihi, sheria ya watoto, kipengele ya 22
Mhm. Mhm. Mhm.
inapea penalty kwa wale ambao kwa njia moja ama ingine wanaingiza watoto katika hali mbaya katika mambo ya kidijitali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wale ambao wanaonyesha video mbaya mbaya, wale ambao wanasaidia watoto kuingia katika vitu mbaya za kidijitali, kuona picha mbaya kwa simu, kupiga watoto wakiwa uchi picha.
Mhm. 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 Mhm.
Mtu ambaye anaweza shikwa akifanya hiyo maneno,
Mhm. Naam.
kuna kipengele inasema anaweza fungwa miaka 10 ama faini ya milioni 2.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri watu wajue hizo ni sheria ambazo serikali imeweka,
Mhm.
na pia imeweka regulations za kulinda watoto kupitia njia ya kidijitali.
Naam. Mhm. Mhm. Okay. Naam, okay.
Nilikuwa tu nataka kuongezea kuhusu Morani ili wasikilizaji wetu wasifikirie kwamba tuko very positive.
Mhm.
We are for that.
Mhm. Mhm.
Lakini the negative ones ndio tunasema zinapaswa kuangaliwa.
Naam. Mhm.
Zile ambazo ni nzuri, it's a good culture.
Okay.
Lakini zile negative ndio tunazizungumzia.
Aha. Okay. Asante sana. Lakini ng'olai kiimakita naake mbaa naipirta naake haki naake enkera kishomo naa duake nikimaki sii duake muratare enkolionto mbae naijo inia nikipuo sii nikimaki nkulikai baa teneishori nkera ewuon era kunini, teneyami sii duake nkera ewuon era kunini, mbaa naijo nenia naa kiimakita tene haki amu keetae naake sherehe napuoi neisherekeari enkerai naake e Afrika. Naake naaku nena baa kiimakita tene tiatua nkitesheni e Radio Ashe. Teniata sii duake iyie nkipara niyieu nimparu ajo amaa dei ena haki duake tenaatae sii duake nkerai nikishaaka kore daa ena naa haki ai, amu tapara naake ajo keetae nkera naajo kore daa ena haki ai ena, nikipuo dei nkerai duake nikistaya toombaa naijo kuna. Naa keyiare sii ira iyie entoiwuoi piiyiolou jukumu ino ajo kore nanu ara ntoiwuoi keyiare paatum aing'ura nkerai ai petaa tenelo duake nejing imbaa nemeishia naaku jukumu lai. Amu kiimakitai imbaa e digital, kuna nikijito digital amu mbaa oshiake kuna nikiimakita kila mpari nikijo koponu kuna baa naa ketii atua yiok. Naaku ore duake nkerai petaa amaa larin aja eeta sii duake nkerai teneishori simu mbaa naijo nenia. Naaku iyata naake nkipara piitum naake aiparayu ajo kaata nkipara naje naipirta naake kuna baa nikiimakita. Kwa hivyo basi, ndugu msikilizaji wangu, nafasi unalo ya kuweza kutujuza iwapo una swali lolote. Nafasi unalo pale kwenye njia ya Facebook, Twitter, Instagram. Nafasi unalo ya kuweza kutujuza maoni yako ni ipi ama swali la kwako ni ipi kuhusiana na mazungumzo ya siku ya leo. Uko na swali lolote lile kwa wageni wetu wa siku ya leo, nafasi unalo. Hello, Radio Ashe. Hello.
Hello.
Tunazungumza na nani?
Leleina, habari yako?
Mzuri sana.
Unazungumza na Judy kutoka Wasorongai.
Karibu sana Judy kutoka Wasorongai.
Yeah.
Uko na swali lolote kwa wageni wetu wa siku ya leo?
Yeah?
Uko na iyata swali naje tayari mgeni lata tene tiatua nkitesheni?
Maata.
Okay, ashe naa oleng fuatiliai. Okay, asante sana. Vile vile nawe nafasi unalo pale kwenye njia ya Facebook iwasi kabisa ya kuweza kutujuza iwapo una swali lolote kuhusiana na mahojiano ya siku ya leo, nafasi unalo uweze kutujuza, maana niko na wageni papa hapa ndani ya studio yetu tukiyazungumzia haki ya watoto. Kwa hivyo basi, iwapo una swali lolote, kuna jambo ambalo unataka kuuliza, nafasi unalo tuweze kuifahamu na tuweze ama uweze vile vile kuifahamu kwa undani na kwa uzito. Pale kwenye njia ya Facebook na Bata Ayende anasema nimo nabarikiwa, asante sana, nafuatilia. Vile vile naona Richard Lasuyai kutoka maeneo ya Msigio anafuatilia, asante sana. Timothy Ngaira kutoka Mitume Kitale, asante sana kwa ujumbe wa kwako. Martha Nkirote kutoka Meru, asante sana kwa kufuatilia. Junior Jorkiso anasema nawapata vizuri kutoka Marakwet East, asante sana. Emmanuel Were vile vile naye ako ndani, shukrani sana. Nafasi hata nao unalo ya kuweza kuelezea ni jambo lipi ambalo ungependa kuifahamu kuhusiana na yale ambayo tumeweza kuyazungumzia kwa siku ya leo. Vile vile pale kwenye njia ya SMS anasema kwangu nauliza, je, iwapo mtoto ameweza kupatikana amedhulumiwa, ataweza kupata usaidizi kivipi?
Okay, asante sana. Ataweza kupata ile usaidizi kivipi? Asante sana kwa ujumbe wa kwako. Iwuon saini ng'olai etanaki ina rishata piitum naake aiparu nkipara naje kipuoito naake aimaki kuna baa naipirta yiok amaa naa duake haki enkerai. Kishomo naake nikining' ajo kore haki enkerai keyiare peyai ina kerai sukuul. Haki ina kerai keyiare petaa kore ina kerai naa mepaliki naa sii duake mbaa naaje ewuaa nambaa muratare, mbaa naijo naake nenia olainining'oni lai. Neeku iyata naake ina kipara piitum naake atiliki yiok ajoki aaba inia niyieu naake nilo aiparu. Kore sii te nkoitoi e Facebook vile vile naona Pamela Miruri, asante sana, na ako ndani. Vile vile Timothy Ngaira vile vile naye ako ndani. Nafasi unalo. Hello Radio Ashe.
Halo, Radio Ashe.
Karibu sana.